Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, swadakta kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Asante kwa wewe ulio subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, cha kufanya tu ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na kikosi cha Young Africans ambapo chenyewe kimejipanga kukiboresha kikosi hicho kinachoongozwa na Mbelgiji Luc Eymael, ambapo kocha huyo alisema kwa sasa anataka kuimarisha kikosi hicho ili kiweze kufuzu hatua ya kimataifa. Kumbuka kocha huyo alisema anahitaji viungo, mabeki pamoja na mshambuliaji ambaye ataweza kusaidia kikosi hicho, ambapo mshambuliaji wa sasa ni David Molinga Falcao alikiwa anaaminika na Mbelgiji huyo, ambao mchezaji huyo aliweza kushushwa na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera Papa, lakini kocha huyo aliweza kutimuliwa. Sasa taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye sio mwingine, huyu ni Tuisila Kisinda ambaye anakipiga ndani ya AS Vita, na yeye ameweza kuelezea kwamba mazungumzo yake na Yanga kwa sasa yamekuwa vizuri. Tuisila Kisinda, winga anayekipiga ndani ya klabu ya AS Vita ya Kongo, amesema kuwa amefanya mazungumzo na viongozi wa Yanga ambao wanahitaji kuipata saini ya mchezaji huyo ambaye anakipiga ndani ya AS Vita iliyoko nchini Kongo. Winga huyo anatajwa kuwa kwenye mapendekezo ya kocha mkuu wa Yanga, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, hivyo mambo yakiwa sawa anaweza kuibuka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans wenyewe wakiita timu ya wananchi kwa msimu ujao. Hapa nazungumzia msimu wa 2020 2021. Nikimnukuu mchezaji huyo amesema kwamba tayari nimefanya mazungumzo na Yanga kuhusu swala la wao kunisajili ili nitumikie timu yao msimu ujao. Bado mazungumzo hayajakamilika kwa sasa na ninaamini kwamba mambo yakiwa sawa nitajiunga nayo ili kuitumikia. Hayo ni maneno ya mchezaji huyo ambaye ni Tuisila akisema kwamba kwa sasa hivi anafanya mazungumzo na Yanga, lakini mambo yakiwa shwari yupo tayari kukitumikia kikosi hicho cha watoto wa Twiga na Jangwani. Lakini Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, aliweka wazi mpango wa kampuni hiyo inayowadhamini Yanga kwenye masuala ya usajili kuwa muda usajili ukifika mambo yatakuwa wazi. Kumbuka GSM walisema pamoja na yote, kama Yanga wakihitaji mchezaji yoyote yule hataweza kumkosa. Sasa tusubiri tuone nini kitakachoendelea kwa mchezaji huyo ambaye ni winga ambaye anakipiga ndani ya AS Vita ya huko nchini Kongo, na ni winga ambaye anasifika kwa vitu anavyokuwa anafanya uwanjani. Tukiachana na taarifa hiyo ya winga huyo ambaye anakipiga ndani ya AS Vita, tuhamie kwenye taarifa nyingine ambayo inamhusu mchezaji ambaye anakipiga ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Hapa namzungumzia nahodha msaidizi Juma Abdul Mnyama Mnyamani ambaye amesema kuwa mbali na kufuata programu aliyopewa na kocha mkuu Mbelgiji Luc Eymael, anapenda kufanya zoezi la kukimbia ili kuwa bora. Juma Abdul ni kinara wa kutengeneza nafasi za kufunga mabao ndani ya Yanga ambapo ameweza kutengeneza nafasi 5 kati ya mabao 31 na zote ameweza kutumia mguu wa kulia. Lakini mchezaji huyu akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini alisema kuwa kila siku ni lazima afanye mazoezi ya kukimbia ili kulinda pumzi, pale ligi itakaporejea atakuwa bora na fiti zaidi. Nikimnukuu alisema kwamba kuna programu ya mwalimu ambayo tumepewa, hiyo ninaifuata, na mbali na hayo pia huwa ninajipa mazoezi ya kukimbia ili kulinda pumzi, kwani kukimbia ni moja ya zoezi ambalo huwa linafanyika pia ndani ya uwanja. Hayo ni maneno ya mchezaji huyu ambaye ni nahodha msaidizi Juma Abdul akisema kwamba kwa sasa anafanya programu aliyopewa na kocha wake. Hapa namzungumzia Luc Eymael, na huenda akirudia uwanjani basi mambo yatakuwa fiti. Kumbuka kwa sasa ligi kuu imesimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, huku kikosi hichi cha Young Africans kikiwa kinashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza jumla ya michezo 27 mpaka sasa hivi. Na Kuna taarifa kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara huenda ikarejea tena. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote.